Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Of course mambo ni mingi mno, unaweza ukajikuta unachanganya mafaili alafu unaachwa njia panda, unabaki unashangaa shangaa, na hiyo yote ni kutokana na harakati ambazo zinachanganya watu sana katika kutafuta life ama nini. I know kuna vijana wengi sana ambao wapo kitaa wanahangaika hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata maisha mazuri, wanapigana harakati za hapa na pale kwa ajili ya kutengeneza maisha mazuri, na siku zinazidi kusonga mbele. Kuna wengi ambao wanapitia changamoto za hapa na pale, kuna wengine ambao maisha walishatengenezewaga kitambo huko back in days, lakini kuna wale ambao ungaunga mwana wametoka katika familia ngumu, wametoka kijijini huko, hawajui hapa na pale kwamba wanaingilia wapi, wanatokea wapi ili waweze kupata chapaa, lakini all in all kwamba wanamtegemea Mungu aweze kuonyesha njia za kupenya na kutengeneza life. Sasa AY kupitia akaunti yake ya Instagram akaona sio kesi ashare nasi historia ya maisha yake ambayo amepitia, ambapo ameposti picha fulani hivi akiwa amesimama, then nyuma kuna container fulani vile blue na kuambatanisha caption inayosomeka: heri ya mwaka mpya ndugu zangu, leo ngoja niwaambie story kwa ufupi jinsi ya Mbwene baadaye akawa AY alivyokuja kupambana na maisha jijini Dar es Salaam. Nilikuja Dar mwaka 1999 kutoka nyumbani kwetu Morogoro kwa msukumo wa ndugu yangu Jizingalize ambaye tulikuwa tunasoma wote Ifunda Iringa. Nilikuja Dar nikiwa na ndoto moja tu ya kufanikiwa kupitia kipaji changu cha muziki. Nilipofika sehemu nilianza kuishi ni kwenye container hili hapo nyuma nilipopanga baada ya mataa California Dreamer. Kama unaenda mjini na ndio sehemu nilikaa kwa kipindi kirefu kabla sijapewa hifadhi kwa familia ya Jizingalize, halafu nikahamia kwa kina Crazy GK. Container hili lilikuwa linatumiwa na mafundi wa kushona nguo, hivyo kila siku ilikuwa ni lazima niamke saa 12 asubuhi kabla mafundi hawajafika. Pia ilinibidi kuoga, ilikuwa kutembea mpaka Mnazi Mmoja kwenye mabafu ya jumuiya aliyoko pale ya kulipia. Mwisho wa siku ilikuwa lazima ndoto itimie bila kujali mazingira husika. Ni muhimu kushukuru kwa kila jambo Mungu analokubariki nalo na kuweka bidii kwenye ndoto zako, period. Sio kesi ya Shenas, historia ya maisha yake ambayo wamepitia, ikiwa ni inspiration kwa vijana wengi ambao wamekata tamaa hapa mjini na sehemu mbalimbali. Cha kufanya, dropisha comment yako then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Ciao.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.